Habari ya jioni boss.
Nzuri, za kwako?
Salama kabisa boss.
Wewe ndio umekuja kwa ajili ya kazi?
Ndiyo boss, mimi ni mlinzi.
Una uhakika utaweza kufanya kazi hii?
Boss, kama ningekuwa siwezi kufanya hii kazi, nisingekuja. Ondoa shaka, hii kazi naijua vizuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Alex, lakini wanaonifahamu kwa kazi hii huniita jeshi la mtu mmoja.
Vizuri, je, umeshawahi kufanya kazi hii kabla?
Ndiyo, nimefanya hii kazi sehemu nyingi sana. Nitakupa mifano michache tu. Nilianza kufanya hii kazi ya ulinzi katika nchi ya Cuba. Baada ya hapo, nikaenda kufanya kazi hii ya ulinzi katika nchi ya Libya, ambapo nilikuwa mlinzi mkuu kwenye visima vya mafuta. Na huko Libya nilifanya kazi katika mazingira magumu sana, kwa sababu ilikuwa ni kipindi ambacho kuna vita kati ya waasi na serikali kuu ya Libya.
Oh.
Ya, kwa hiyo nimefanya sana kazi hii katika nchi za kimataifa zaidi. Sasa nikaona ni wakati sahihi wa kuja kutumia ujuzi wangu wa ulinzi katika nchi yangu.
Okay.
Kwa hiyo wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kunufaika na ujuzi wangu wa kimataifa katika swala la ulinzi.
Hakika nimevutiwa sana na historia yako.
Ya, na kuhakikishia utafurahi kufanya kazi na mimi.
Unajua nahitaji mtu kama wewe kwa sababu huu mtaa wetu umetawaliwa sana na wezi.
Wezi?
Ndiyo wezi.
Jambo dogo sana hilo. Huko nilipotoka, wezi walikuwa ni watu ambao naweza nikawapiga kofi tu na wakakimbia.
Kweli?
Ndiyo, wezi hawawezi kabisa kupambana na mtu kama mimi, kwa sababu mimi nimezoea kupambana na mabomu kule Libya. Mabomu yalivyokuwa yakipigwa kwenye visima vya mafuta, mimi ndio nilikuwa nafanya kazi ya kuyazuia. Hivyo mshukuru sana Mungu kwa kukupa mlinzi kama mimi.
Kwa kweli Mungu ashukuriwe.
Amen.
Nadhani utakuwa mtu sahihi kufanya hii kazi.
Ni kweli kabisa boss. Sasa kama sio mimi, nani mwingine?
Hakuna mwingine.
Ya, ni mimi tu.
Basi itabidi uanze kazi haraka iwezekanavyo.
Hakuna tatizo boss.
Anza sasa hivi kwa sababu tunahitaji uwezo na nguvu zako zitumike vizuri kulinda hili eneo kuanzia sasa.
Sasa kabla sijaanza kazi, nahitaji kujua mshahara wangu kwanza, kwa sababu huwa sifanyi kazi bure.
Oh, samahani sana, nilisahau mshahara wako ni shilingi 500,000.
Asante sana boss, naona mshahara unaenda sambamba na viwango vyangu.
Usijali, na ukifanya vizuri zaidi nitakuongezea mshahara.
Nitashukuru sana, lakini pia ningependa kukukumbusha kuwa mimi huwa nafanya kazi na chakula pembeni kwa ajili ya ufanisi zaidi.
Kwa hiyo unafanya kazi na chakula?
Chakula ni silaha muhimu sana katika hii kazi, hususan wali kuku, wali nyama, hata wali maharage na chai pia sio mbaya.
Na pombe pia unatumia?
Kama inakupendeza bosi wangu, mimi ni nani nikatae? Nitatumia kama ipo.
Basi wewe fanya kazi yako, mimi nitakuhudumia vizuri. Haya, nenda getini kaendelee na kazi.
Sawa boss, lakini usisahau kuniletea chakula. Hey, simama hapo hapo. Wewe ni nani?
Mimi ni jambazi, na wewe ni nani?
Mimi ndio nimeanza kazi ya ulinzi katika eneo hili leo.
Haya, nifungulie geti haraka kabla sijamwaga ubongo wako.
Kwani kuna haja gani ya kumwaga ubongo wangu kaka? We ingia tu ndani, geti liko wazi.
Vizuri sana, nimefurahishwa na kazi yako.
Ah, asante sana. Lakini bosi si aliniambia huu mtaa una wezi tu. Sasa huyu jambazi katoka wapi? Sema na mimi nimenusurika, yani animwage ubongo kabla hata ya kula chakula cha usiku. Bwana e, shauri yake, siwezi kupambana mimi nikiwa na njaa.